Ndio ng'ombe langu limerudi hapa.
Vipi lakini fresh?
Fresh, mimi nilikumiss.
Chuo wajukuu.
Wako wapi wajukuu?
Ni kwa ajili ya wajukuu zao.
Sasa wajukuu wako wapi? Wewe una mtoto, mimi nina mtoto.
Sasa ndio utafute mwanamke wa maana ili uweze kukaa naye akakuzalia mtoto. Muda wote unazunguka zunguka naye tu.
Wewe ndio mami. Sister, mnisikilize. Ndio maana mimi kuja hapa kwako huwaga sitakagi. Na ndio maana kuja kwako mimi sitaki.
Utaki nini? Kwa sababu nakwambia ukweli.
Mimi nimekuomba tu ushauri, na sio kwamba eti nimekwambia sijui na shamba langu nakwenda kuuza.
Tatizo wewe upendi kuambiwa ukweli. Kuna kibaya gani nilichokiongea mimi?
Yaani wewe ndio maana mimi kujaga hapa sitaki. Na sijui kama utaona tena mimi hapa.
Kilikuleta nini sasa?
Wewe vipi wewe?
Kilikuleta nini?
Wewe mbona miselenge yako kiba mimi naisikia mtaani afu nakausha tu fresh baridi. Wewe vipi bwana?
Afu mtoto unanizoea zoea sana wewe.
Achana na maisha yangu babu, oya eh, oya eh.
Zimu si ndio nakuona unanipanda kichwani wewe. Afu wewe mtoto wewe jiheshimu wewe, mpumbavu mkubwa wewe.
Nenda bwana.
Na huyo mwanamke wako huyo nakwambia na utopata hela na atakufa shenzi wewe. Muangalie kwanza akili huna kabisa wewe. Huyo mtoto kama linavu, yani mtoto ana matatizo gani lakini?
Dunia mapito hayo yote ukujua, umeniacha
Zura, Zura nijua anakufa rafiki yangu. Zura ni muoga, yaani Zura kuumwa. Hey.
Aha.
Mimi nakwambia hivi shemu, yaani bora sasa hivi tuko hapa. Ila angekuwa kijijini huyu, sasa hivi angekuwa ameshakata kamba. Namjua muoga sana kwenye kuumwa. Yaani kwa kaka vile tunamlazimisha mbuzi kwenda kumpa majani.
Mimi mnachukulia kuugua masiara. Mwanzo nilikuwa nishafika mbinguni namuona malaika, shetani. Yaani Israeli nilikuwa naiona hivi kabisa.
Hamna, hivyo kuugua kupo. Changa hata bwana shemeji ni wafundi. Changa hata.
Wewe. Ah.
Sio kweli wewe.
Wewe dada sasa hata kama uongo. Wewe malaika wewe unafikiri kumwangalia nani shetani Israeli mtoa roho nafikiri unamweza? Wa.
Changa hata bwana shemeji, changa hata, changa hata.
Nagawa tatu tatu.
Sawa. Ngoja bwana shemeji, hizo changa kachanga upya.
Hizi nimezichanga hizi.
Ah, sio kweli, sio kweli kwenye oe.
Tatu tatu. Tatu.
Ah, ili imeisha ile game.
Umeona shemu?
Cheza Zura.
Sasa dada yangu ana tabia moja, akiwa anaumwa anadeka deka sana.
Yeye kamrudishia ndugu yake, acheza.
Sasa nani?
Yaani nyinyi naona kama nataka mnichangie. Sasa
Mimi na kadi mbili.
kadi moja. Bwana shemeji una ngapi?
Ah, sio kweli. Yaani bora hizi kata zichanga vizuri bana.
Wa mimi na sita.
Ah, tunarudia hamna wewe una goli wewe una goli.
Mimi na sita.
Yaani huu mchezo ngoja kwanza. Huu mchezo wewe karata. Huu mchezo ushakufa huu.
Kama babangu inaungua.
Hii. Dada yako anaunguza nyama rafiki yangu.
Unajua nini baby? Mimi nimependa kwanza sana ulivyokuja leo sababu nilikuwa nimeshajikatia tamaa na magonjwa ambayo alikupata. Ila mimi nimefurahi sana kwanza kukuona leo mzima. Nimependa ulivyovaa, pili nimependa ni ulivyo, ni umependeza, ni umepoa.
Asante. Hata mwenyewe nimependa ulivyokuja leo.
Kweli. Unajua hivi ni vitu vya kawaida kwa mtu kama mimi hadi. Si unajua? Ni mtu mkubwa afu sitaki watu wanizoee, yaani wanione kwenye nani muonekano mmoja. Inakuwa haipendezi. Vipi lakini fresh?
Fresh, mimi nilikumiss. Yaani umekuja mpaka nimejisikia amani.
Kweli. Mpenzi wangu. Yaani unishindi mimi. Mimi mara mbili yake kukumisi. Yaani kipindi wewe uko unauma mimi nilikuwa napitia magumu sana, ninakumisi lakini nashindwa kukupata. Najua yaani nilikuwa nafikiria sana ninakupata pata vipi. Si unajua zile.
Si ungekuja kuniona nyumbani?
Yaani nilikuwa na hiyo mpango wa kuja kukuona wewe, ila hapa kati nilikuwa busy sana. Si unajua tena na kazi za ofisini kwetu pale, mara huku busy mwingi. Mpaka juzi kati ule mshikaji wako alinifuata pale. Anakuja eti oh, anataka nimgee na nilio msaada mimi. Sasa mimi nina msaada wa kumgea yeye, mtu wenyewe kaja ofisini yani nieleweki mchafu.
Ndio.
Yaani upo rafurafu, yani haeleweki, yani unajua nieleweki. Kavaa miguu michafu mchafu ni ananuka yani kaingia ofisini.
Ah, bwana seme hivyo basi.
Serious babe. Kweli? Yaani kaingia ofisini mimi simuelewi kabisa.
Basi achana naye. Tuongee mambo yetu. Ndio.
Mimi nimekumisi sana mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe nimekukumisi.
Misa.
Wewe umepona kweli?
Nimepona.
Hmm?
Nimepona. Hey.
Fresh lakini
Fresh. Nishi kuangusha kwani?
Haujawahi kuniangusha. Mimi kuna kitu ambacho kinanifanya mimi mpaka nikupenda sana.
Niko ndani
Okay.
Bwana shemeji.
Ah, shemeji.
Vipi bwana?
Safi, karibu.
Sana nakuja ndani pale na angalia naona wewe haupo, dada yako simuoni.
Yaani shem, nimeona kukaa kule mbele bwana, naonekana kama mchawi mchawi hivi. Umeona? Kwa sasa nikasema ngoja nijike kwa huku nyuma.
Ah, na Zura naye yuko wapi?
Dada aliniaga anaenda nani kwenye vikoba. Kwenye mambo yao ya hela hela, michezo michezo, anachezaga chezaga michezo ya hela hela kule.
Unajua bwana shemeji, kuna muda mwingine mtu anaweza kuwa unaongea vitu ukaonekana sasa kama una gubu. Lakini sio gubu. Kiuhalisia dada yako tangu kapona sio mtu wa kutulia nyumbani. Tangu kapona Zura, yaani akitulia nyumbani ni mara chache sana. Sasa kama katoka sawa, kwa nini asinipigie hata simu kwamba mume wangu natoka? Ina maana kajua mimi natoka asubuhi narudi jioni, yeye atakuwa kasharudi, si ndio?
Yaani shem, yaani usichokijua shem, sio kwamba dada anatokaga tokaga, yaani leo tu kaniambia kwamba mdogo wangu mimi kuna sehemu naenda kuchukua hela ya vikoba. Sio kwamba tabia yake kutoka toka.
Na kwa kaenda kwenye vikoba.
Masuala ya hela hela haya. Nashangaa mpaka sasa hivi.
Na kumbe ni masuala ya hela.
Anaenda kuchukua tu hela chapo pale.
Ah, kama hela sawa. Lakini
Tena huyu hapa anapiga.
Anapiga?
Anapiga.
Hebu pokea.
Oya dogo. Na ng'ombe langu limerudi hapa.
Dada. Kwani wewe uko wapi?
Mimi niko kwa shemeji yako mpya huko.
Dada wewe umesema unawahi kurudi sasa urudi nyumbani.
Ah, wewe acha nile raha kidogo.
Kwa maana kumbe mnajua siri za dada yako, si ndio?
Hapana shem, yaani mimi kaniaga alafu jana na akili kweli. Mimi ananiaga tofauti afu anakwenda tofauti. Ndio nini sasa hiyo? Sasa mimi shemeji ananionaje mimi? Sasa mimi nashirikiana na dada yangu kumfanyia vitu vya kijinga jinga. Mume wake maskini mwenyewe anampenda, anampambania. Alikuwa anaumwa, kauza mashamba yake. Ah, sasa kweli mwenye bahati habahatiki. Mwanaume mpya anataka nini sasa? Mimi dada yangu ananifelishaga hapa tu. Ndio maana kila siku namwambia wewe ni mkubwa lakini huna akili. Yaani ukubwa wako hauna akili. Yaani kwenye akili huna akili tena. Sasa angalia shemeji anavyonichukulia mimi naonekana mpumbavu tu mmoja.